Hey. If you read the ukisoma Biblia vizuri, Biblia inasema knock and you will be open for. Knock and you will be open for. Ask and you will be given. Sasa I wonder, I met another jealous person mwenye anafanana na Ndolo, mwenye anafanana na Tom, mwenye anafanana na Illuminati agents. I met him or I don't know is him. Akona jina kama ya hyena hivi, Mbulwa Munyau. Hiyo ni jina ya hyena. Uko na jina ya hyena, hiyo ni jina ya hyena. Naona ana complain kwa nini na defend Dave. Ana complain sijui natumia content ya Dave. Ana complain sijui na beg subscribers. Ask and you'll be given. Knock and you'll be open for. So you, I will reach you out. Serikali ina mikono mirefu. I'm not threatening you. Utajipata umekatwa, umerushwa huko. Yeah, sorry to say that. Utajikuta mahali pabaya. So unaona wivu ya Senior Dave kwa sababu Senior Dave ametoka. Mimi nita defend Dave until further notice. I'm not using his content. I'm doing analysis. I'm not using his content. I'm doing analysis. My analysis. So kama unasema sijui yo nini yo, I have you. Don't worry, my friend, don't worry. Don't worry. I will defend Dave until further notice. Mungu ni mwema. Dave ametoka kwa cell. Mungu ni Mungu wa maajabu. Dave, usijali na hiyo. Hiyo pesa umetoa ni pesa kidogo. Mungu atakuongeza zaidi ya hiyo. God will add you more money than the one you have, the one ambayo umetoa kama every ever cash bill. These people, they just want you to use your money. That's what they want. They want you to waste your money. Because hiyo pesa umetoa, Mark ni angafaa atoe hiyo pesa. Manake hiyo hata kama hakuchukua pesa kama alichukua. I don't care about that. But angefaa akuje ile siku the same day penye alikuwa anakuja ukikuwa na shida. Hata kitambo alikuwa anakuja hata hapo bila wewe kumpiga simu. Hmm? Taungapewa hiyo pesa na Illuminati agent haikuji. Sasa hiyo pesa umetoa usijali, na hiyo pesa ni kidogo, lakini umetoa pesa mingi sana. Ungetoa kama 10. Hao watu wamejua uko na pesa, ndio maana they want to revenge. But about revenging, I don't think so, because wana revenge to who? Why must they revenge? Mimi kitu najua hapa, these people, they are just demanding their money. Na mtakuja kuniambia, si leo mimi nasema hii kitu. Mtakuja kubaliana na mimi huko mbele mbeleni. Kaeni mkijua hivyo. Unajua wengine wanaona wivu juu Dave ametoka jela. Kwani wengine wanakuanga aje? Wengine wanaona wivu ati Dave alinunua gari. Wengine anapiga simu anasema na press Dave na Dave akona pesa alinunua gari. Sasa kitu kanipigia simu na ananiambia kitu kama hiyo. Unataka nikwambie nini ukiniambia hivyo? Ni sijui niwache kupress Dave sana, Dave alinunua gari. Ako na pesa, wacha atoe pesa. We ni shame on you bwana. Kitu kama hiyo unaniambia mimi nifanye nini? Na niko na namba yako, I'll come for you. Yeah, I don't beg you, I will not beg you. Yaani kama Dave anapitia matatizo ndio you fry. Hmm? Si nilikwambia ile hata hii kuna episode nilitoa nikasema wengine ni wajila si mbaya sana. Wengine wana roho mbaya kabisa. Sijui Mbula Mnyao, jina ya hii na hiyo. Leo ni jina ya fisi. Sijui ni kabila gani. Ukwende kabisa na hiyo jilasi yako, kwende shindwe katika jina la Yesu. Nyinyi ndio watu kama Sylvia ambayo Riaga alisema watajua wajui na mtajua hamjui. So let's all gather here. Hakuna mwenye amekuforce watch video yangu and no one force you to watch video ya Senior Dave. No one force you to come online to YouTube to start searching the name of people, then you comment. No one force you. If you are not subscribed and don't subscribe, you Mbulwa sijui Mnyau, don't subscribe my YouTube channel. Wewe enda na enda kule hiyo subscriber yako. Yes, go and eat it.
Go and eat that subscriber. Mbulwa, wewe hiyo jina ya hyena. Hiyo jina yako ya hyena, wewe enda kule hiyo subscriber yako. Wale wako na roho nzuri wata continue subscribing without your subscriber. And don't watch me and I will come for you. Hiyo nimekwambia, ukiwe Saudi Arabia, ukiwe na New York, ukiwe Japan, ukiwe Turkey, ukiwe wapi. Si lazima unione. We jua tu hivyo, I'll come for you.